Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Taharuki ya tembo kuvamia mashamba na kusababisha hasara kwa wakulima wa Kilosa mkoani Morogoro imemfanya Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi kumpigia simu Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro juu ya kutatua changamoto hiyo. Waziri Kabudi ambaye pia ni mbunge wa Kilosa amechukua hatua hiyo alipokutana na wananchi wa maeneo hayo.
Halo? Pendo. Njoo, njoo, njoo Pendo. Njoo diwani. Halo? Mheshimiwa Waziri. Hebu sikilizeni. Lengo langu muhakikishe kwamba ni kweli ni simu ya waziri. Simu ya nani hii?
Waziri Ndumbaro.
Haya, weka speaker.
Halo Mheshimiwa Waziri.
Weka speaker hapo.
Ndiyo, sasa Mheshimiwa, tuko kwenye mkutano hapa wa Mheshimiwa Lukuvi, lakini pia tuko na Mheshimiwa mbunge wetu ambaye pia ni waziri wa sheria na katiba. Mheshimiwa Waziri, tuna changamoto kubwa ya tembo. Wananchi wetu hawalali, hawali, tembo zinakula mazao mashambani.
Masaa ya nusu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamoja na yote ni kushukuru sana kwa sababu mara ya kwanza tulilalamika, nilimlalamikia mbunge na mbunge alichukua hatua mara moja. Timu yako ilikuja ya askari wanyamapori walikuja kwenye kata yangu, Mheshimiwa, nakushukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa, bado changamoto ni kubwa, tunaomba sana mtufikirie jamani, namna ambavyo hawa tembo wanazidi kuleta madhara kwa wananchi wetu.
Ya, Mheshimiwa Diwani, mimi kwanza nikushukuru sana.
Ndiyo,
Tulishirikiana tatizo lilotokea pale mwanzo na Mheshimiwa Waziri pamoja na wewe tukaleta timu.
ndiyo Mheshimiwa,
Lakini mimi niwaambie wananchi wote wa Kilosa kwamba wana bahati sana sana kwa kupata mbunge mzuri Profesa mahiri ambaye anakubalika sana.
ndiyo, ndiyo Mheshimiwa,
Na mimi Mheshimiwa Profesa Kabudi ni mwalimu wangu, amenifundisha chuo kikuu.
ndiyo, ndiyo Mheshimiwa,
Kwa hiyo yeye kwangu haji kuomba, anakuja kutoa amri.
ndiyo Mheshimiwa.
Na ameshaniambia Profesa Kabudi, amenipa amri kwamba niweke kituo cha kudumu cha askari wa wanyamapori hapo.
Sawa sawa, tunashukuru sana,
Amri hiyo nimeipokea toka kwa mwalimu wangu na niko kwenye mkakati wa kuitekeleza haraka iwezekanavyo.
tunakushukuru sana Mheshimiwa.
Lakini pia na tumeongea na profesa, tumekubaliana yafuatayo.
Ndiyo,
Moja, tutaleta wataalamu wa kuleta mafunzo jinsi ya kukabiliana na wanyama hao Kilosa.
tunashukuru Mheshimiwa.
Lakini pili, katika kila kijiji ambacho kina matatizo haya tutatoa elimu kwa vijana, tutawafundisha, tutawapa vitendea kazi na vifaa ili pia waweze katika hatua za mwanzo kukabiliana na tembo hawa.
Ndiyo, ndiyo, tunashukuru Mheshimiwa.
Tunaamini tukishirikiana pamoja na kwa uwezo wa Mheshimiwa Kabudi na kwangu mimi na serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja na Mheshimiwa Lukuvi ambaye ni mwenye ardhi yote ya Tanzania, swala hili tunakwenda kulimaliza.
Ndiyo Mheshimiwa, ndiyo Mheshimiwa, tunashukuru Mheshimiwa.
Katika bajeti iliyosoma juzi bungeni tulisema wazi, tumeweka mikakati, tumeweka fedha, swala hili sasa linakwenda kuisha na kwa kudumu kabisa.
Ndiyo, ndiyo, tunakushukuru Mheshimiwa,
Wananchi wa Kilosa watulie, kwa sababu wao kazi yao wameshamaliza. Walimchagua Profesa Kabudi na Chama cha Mapinduzi. Sasa ni kazi sasa ya Mheshimiwa Profesa Kabudi na Chama cha Mapinduzi kuondoa kero hizo, tunaenda kuziondoa wazi kabisa, na mimi mwenyewe nitakuja na Profesa Kabudi Kilosa.
tunakushukuru sana Mheshimiwa.
Sasa sikia bwana wewe Mngoni. Unasikia?
Ndio Mheshimiwa Lukuvi.
Sasa fanya hivi. Wakati unapanga hayo mengi, leta askari hapa, tuko Kimamba, tembo tunawaona wako hapa.
Ndio.
Leta Kimamba kwanza wafukuzwe.
Ndio.
Yaani pamoja na hayo, lakini leo tumewakuta tembo hapa. Umesikia Mheshimiwa Waziri?
Ninatuma askari sasa hivi.
Leta askari sasa hivi wafukuze hao walioko.